Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana Yesu asifiwe. Langu jina naitwa Catherine Madilu Kindo, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Jina la ya Keti Yatosha limetokana na wimbo ambao nimeimba ambao umekuwa maarufu sana ambao unaitwa Yatosha. Kwa hiyo wengi wananiita dada Yatosha au Keti Yatosha. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata tuzo ya kimataifa. Mwezi wa tatu tuliweza kupata tuzo ya kimataifa pale Dodoma ambayo ilitolewa na Outreach Care inayoshirikiana na watu wa Marekani. Tuzo hii nimeipata kwa sura tatu. Nilipata certificate awards, nilipata glass awards, nilipata na medali ambazo zote zimebeba ujumbe wa utendaji uliotukuka, Excellence Award. Kwa hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na ninataka nikutie moyo wewe ambaye unaifanya kazi ya Bwana, mwimbaji, mchungaji, mtumishi wa Bwana. Mungu hachelewi wala hawai. Iko siku na wakati wa Bwana atakuheshimu kama mimi ambavyo Mungu ameweza kuniheshimisha kupitia taifa kubwa la Marekani, ameweza kunitambua. Na tuzo yangu mimi sio ile ya kupigiwa kura kwamba natakiwa nipewe tuzo, naomba Tanzania mnipe tuzo. Hapana, ni kitu ambacho nilipata awards, yani nilichaguliwa kupewa tuzo, na tuzo hii ilipewa watu wengi, madaktari waliopata doctorate kwa level tofauti, masters degree. Kwa hivyo na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walipata hizo tuzo. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana sana. Na tuzo hizi pia zimebeba sio uimbaji peke yake. Nimekuwa nikifanya mambo mengi ya kijamii, kusaidia watu mbalimbali. Naweza nikakutana na mtu mwenye matatizo ya akili nikamsaidia katika kuangalia lile tatizo ni swala la hospitali au anaweza kwenda kufanyiwa deliverance. Kwa unakuta kwamba sio wote wenye matatizo ya akili kwamba ni psychiatric case. Wengine wanakuwa ni kutokana na hali ngumu ya maisha, wame run mental, wengine inakuwa ni mapepo. Lakini ukiangalia katika Biblia, Yesu aliweza kumponya Mgerasi katika nchi ya Wagerasi, Mgerasi mwenye pepo. Kwa hiyo ukikutana na mtu ambaye ana matatizo ya akili ambayo sababu zake kubwa ni nguvu za giza, ukakaa rohoni ukamwombea, anapona na wengi wamefunguliwa. Kwa hiyo niwatie moyo wenye matatizo mbalimbali. Inawezekana umefanya vitu vingi unaona kwamba havijaonekana. Akikusifu Mungu inatosha, na iko siku Mungu atakuheshimisha. Naomba tu Mungu heshima hii niliyoipata duniani niweze kuipata na mbinguni pia, isiishie hapa duniani. Lakini pia ninawashukuru Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, baada ya kusikia nimepata tuzo waliniita ofisini na kunipongeza. Na pia nawashukuru watu mbalimbali, makanisa mbalimbali ambao wamejitokeza pia kunipongeza. Asanteni sana. Wimbo wangu maarufu ambao umenitambulisha unaitwa Yatosha. Yatosha, yatosha, yatosha ulivyozunguka, Bwana Yesu amesikia kilio chako. Unalialia nini we? Unalialia nini we? Unalialia nini we? Njoo kwa Yesu. Watu wengi wamezunguka, na huu ujumbe wa yatosha ulivyozunguka, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 1:6, wale Israeli walipotoka Misri kwenda Kanani haikutakiwa kutembea kwa miaka 40, ilikuwa ni safari ya siku tatu tu, lakini walikuwa wanazunguka. Inawezekana umemaliza shule lakini unazunguka, unaugua ugonjwa ambao hautibiki, unazunguka. Kuna wakati unatakiwa umgeukie Yesu. Mungu alipoona wale watu wanazunguka, akawaambia geukeni upande wa kaskazini, yatosha mlivyozunguka mlima huu Herode. Una mlima wa namna gani? Inatosha ulivyozunguka. Mungu aliwaambia geukeni upande wa kaskazini. Maneno ya Mungu ni fumbo, na sisi tunaambiwa tugeuke kwa Yesu ili tupone. Una haja ya kulia, yatosha ulivyozunguka, njoo kwa Yesu upone.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.